Halo, niko tena nawe leo kwa siku nyingine ya muendelezo wa masuala mazima ya nitric oxide. Kama utakumbuka video yangu ya nyuma nilizungumzia nitric oxide vile inapanua mishipa damu, yani ni vasodilation kama utakumbuka. Na niliwahi kutoa hadi kwamba kuna video ya pili itakuja. Kwa hiyo hii ndio video ya pili ya kuhusu nitric oxide. Ungana nami. Kama wewe ni mgeni naomba usubscribe, na kama bado hauja subscribe naomba usubscribe ili we appreciate ama uithamini kazi yangu ninayoifanya. Nitafurahi kama utakuwa miongoni mwa watu wenye kupenda maendeleo ya hii channel na maendeleo yangu ya kuendelea kutoa hizi darasa za kisomi, darasa za afya kwa njia ya sayansi, basi naomba unisaidie kwa kusubscribe. Asante sana, na tuanze na swala zima la nitric oxide. Nitric oxide nilisema nyuma kwamba cayenne pepper inasaidia sana kwenda kufungua mishipa damu, na niliwaambia kwamba nitakuja kuambia vyakula ambavyo vina nitric oxide. Kama mtakumbuka, basi leo kama pia mmesahau, nitawakumbusha. Tuwe pamoja kwa somo tamu, somo zuri lenye faida ya afya yetu. Natumai wengi mnapenda kujua afya ya mioyo yenu. Basi leo mtapata kujua kipi cha kufanya ili tuweze kuwa na mioyo iliyokuwa safi yenye afya. Nitric oxide ni substance hii ambayo ama ni molecule ambayo ni muhimu sana katika mwili wa binadamu na ni nadra sana kuipata ya kutosha, lakini kuna vyakula ambavyo ukila utapata ya kutosha. Kazi kubwa ya nitric oxide ni kupanua mishipa damu, kuipanua mishipa damu na kuachia damu iende vema katika moyo na sehemu zingine za mwili. Kweni mishipa damu ni muunganiko wa kitu ambacho kinaitwa endothelial cells. Hichi ni kiumbe hai ambacho kimeungana kikatengeneza mrija unayebeba damu, na damu yenyewe pia ni muungano wa components nyingi sana ndani yake. Kuna platelets, kuna plasma, kuna serum, kuna white blood cells na hali kadhalika. Kwa hiyo huu muungano wa vessels pamoja na blood, yani vasculations ama vascular system hii inasaidia sana yani kukufanya wewe upumue, uwe na nguvu ya kutembea, ya kucheka, ya kufungua macho na ya plani mbalimbali. Kwani damu huenda katika brain na inapeleka nini? Inapeleka oxygen ili brain ipate kuwa imara. Nitakuja na somo hili pia la upande wa brain, lakini leo nipo kwenye upande wa moyo. Sasa vipi tunaweza kuimarisha afya zetu za moyo kwa aina hii ya vyakula vyenye nitrate? Hivi ni vyakula vyenye nitrate ambavyo ukila vinakwenda kuturn kwenda kuwa nitric oxide, lakini kwa kawaida hivi vyakula vina nitrate. Kuna nitrate na kuna nitric oxide. Inapoturn kwenda kuwa nitric oxide ndipo inafanya kazi ya kwenda kuifungua hii mishipa ya damu. Tuje moja kwa moja kwa hivi vyakula. Tuna beets ambayo ni beetroots, tuna kitunguu saumu, tuna mboga za kijani ambazo zimekwiva kiasi kwamba zinakaribia kuwa nyeusi, tuna tikiti maji, tuna nyama, tuna nini, tuna karanga pamoja na mbegu kama mbegu za alizeti na mbegu zingine. Tuna nini? Pia tuna nini? Nasema pia na tuna watermelon ambalo ni tikiti maji, na tuna nini? Na tuna matunda aina ya malimao, ndimu, machenza na machungwa. Vyote hivi vimesheheni nitrate. Kwa hiyo unavyokula wewe katika mwili wako unakwenda kupata nitric oxide. Pia napenda pia kidogo ni washauri ndugu zangu, ukiwa unakunywa juisi hii ya malimao, ni vema saa nyingine uchukue uwe Unaila, yani ile limao uwe unalila mwenyewe, yani uwe unalila, usifanye juisi. Na pia hata machungwa si vyema sana utengeneze juisi, ni bora uwe unalila kwa ajili bakteria ambao wamo katika midomo yetu mpaka kwenye utumbo wanasaidia kumeng'enya. Kuna enzyme maalum ambao wana appreciate ule muungano wa mate yako na zile cells za kwenye utumbo ili ziweze kusaidia zaidi. Yani kile kitu kinakuwa zaidi na faida zaidi kuliko kutumia juisi ambayo unakunywa. Ni bora uchukue tunda lile ulile kuliko ufanye juisi. Hii ni faida kubwa sana ambayo mimi nawapa siri hii. Kwa ajili katika mdomo kuna microbiome ambao ni bakteria wadogo sana ambao ni muhimu sana katika upande mzima wa usagaji vyakula na afya ya utumbo. Tunaendelea. Hivi vyakula vya nitrate ambavyo vinatan kuwa nitric oxide ni muhimu kwa afya ya moyo wako. Video nyingine nitakuja na sehemu vipi inasaidia katika upande wa nguvu za kiume. Wale wanaume waliishiwa kabisa na nguvu za kiume, yaani sehemu zao za kiume hazisimami tena, basi pia nitakuja kuwashauri jinsi ya kutumia hii aina ya vyakula na itawasaidia tena kuweza kurudisha heshima yao ya nguvu za kiume. Na pia nitakuja pia na swala zima pia la kuhusu upande wa ubongo. Vipi ubongo unapata afueni katika neurotransmitters kupitia nitric oxide. Naomba usubscribe ili.